Katika mwaka wa fedha 2022/2023, mamlaka ilianza rasmi ujenzi wa NeST ambao unatarajiwa miongoni mwa mambo mengine kuongeza uwazi, uwajibikaji, ufanisi na uadilifu katika ununuzi wa umma. Mfumo huu utakapokamilika unatarajiwa kuwa na module 6 ambazo ni module ya usajili wa watumiaji, kuchakata zabuni, usimamizi wa mikataba, usimamizi wa katalogi, kuchakata minada na malipo ya kielektroni. Hadi kufikia tarehe 30 Juni 2023, moduli mbili ambazo ni usajili wa watumiaji na kuchakata zabuni zilikuwa zimekamilika na kuanza kutumika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022/2023, taasisi 732 kati ya 864 sawa na asilimia 84 ziliwasilisha mipango ya ununuzi ya mwaka kwenye mfumo wa TANEPS. Uchambuzi unaonyesha kuwa kiasi cha shilingi trilioni 23.84 zilipangwa kutumika katika ununuzi wa umma. Aidha, jumla ya taasisi 132 hazikuwasilisha mipango ya ununuzi na hivyo hazikutumia mfumo wa ununuzi wa NeST, wa TANEPS. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022/2023 mamlaka ilifanya ukaguzi kwa taasisi nunuzi 180 ukihusisha wizara, idara za serikali zinazojitegemea na wakala wa serikali, tawala za mikoa na serikali za mitaa na mashirika ya umma. Maoni ya ukaguzi yanaonyesha kuwa kati ya taasisi nunuzi 180 zilizokaguliwa, taasisi 28 zilikuwa na matokeo ya kuridhisha, taasisi 109 zilikuwa na matokeo ya wastani na taasisi 43 zilikuwa na matokeo hafifu. Kati ya taasisi 43 zilizopata matokeo hafifu, taasisi 28 zilikuwa kwenye kundi la tawala za mikoa na serikali za mitaa, taasisi 8 zilikuwa kwenye kundi la mashirika ya umma na taasisi 7 zilikuwa kwenye kundi la wizara, idara za serikali zinazojitegemea na wakala wa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 2022/2023 mamlaka ilifanya uchunguzi na ukaguzi maalum kwa taasisi 12. Matokeo yanaonyesha kuwa serikali ilipata hasara ya jumla ya shilingi bilioni 8.77 kutokana na ukosefu wa uwajibikaji, ufanisi, uwazi na uadilifu kwenye taasisi zilizokaguliwa na kuchunguzwa. Aidha, serikali iliokoa fedha za umma zenye thamani ya shilingi bilioni 2.26. Fedha hii ilitokana na kurejeshwa kwa malipo ya awali, kodi ya ongezeko la thamani na kuzuia kwa malipo yaliyokiuka utekelezaji wa mikataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo muhimu katika ukaguzi, uchunguzi na ukaguzi maalum ni pamoja na kutoa zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 485 kwa wazabuni wasio na sifa, tathmini isiyo ya haki ya zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 366.07, kutokuwepo kwa ushindani katika ununuzi wa umma wenye thamani ya shilingi bilioni 209.98, ununuzi wa bidhaa zenye thamani ya shilingi bilioni 5.07 bila kuomba stakabadhi za EFD, ununuzi wenye thamani ya shilingi bilioni 661.68 kwa stakabadhi za EFD za kugushi, na usimamizi mbovu wa mikataba ya ujenzi yenye thamani ya shilingi bilioni 8.8 uliosababishwa kuchelewa na kutokamilika kwa miradi. Katika kushughulikia matokeo ya ukaguzi yaliyotajwa hapo juu, mamlaka ilitoa mapendekezo mbalimbali kwa taasisi nunuzi, Husika, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi waliohusika na mchakato wa ununuzi na kufanya maboresho katika michakato ya ununuzi kutokana na upungufu uliobainishwa kwa lengo la kuongeza uwazi na ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyoainishwa, mamlaka ilikumbana na changamoto mbalimbali katika kutekeleza majukumu yake. Changamoto hizo ni pamoja na upungufu wa rasilimali watu, upungufu wa bajeti, taasisi nunuzi kutokutumia mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma na usimamizi usioridhisha wa utekelezwaji wa mikataba ya ununuzi.
Nazikumbusha taasisi nunuzi zote nchini za serikali kuzingatia waraka wa hazina namba 2 wa mwaka 2023/2024 unaozielekeza taasisi nunuzi zote kuhakikisha zinafanya ununuzi wa umma kupitia mfumo wa NeST kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2023. Naagiza hatua kali zichukuliwe kwa wote watakaokiuka maelekezo haya. Katibu Mkuu ambaye ndo mlipaji mkuu wa serikali, naomba fuatilia hili kwa karibu sana, bila muhali. Fuatilia kwa karibu sana, kwani ukitia mwana kulia utalia wewe. Hivi inakuwaje? Haiwezekani. Taasisi ni za serikali, mfumo ni wa serikali, inakuwaje leo unakwepa kutumia mfumo wa serikali? Maana yake nini? Maana yake wewe una nia ovu. Kama mkuu wa taasisi yoyote nunuzi, sheria, kanuni na taratibu zimeelekeza taasisi hizo zote zitumie mfumo, yeye akawa amekwepa huyo kutumia mfumo, maana yake kwamba ana mens rea, ana nia ovu na ndani yake kuna tendo ovu. Asingekuwa na nia ovu, ila ana matendo maovu. Taasisi sio ya kwako wala sio ya kwangu, inakuwaje ufuate maelekezo? Nia yako ni ovu, na serikali haitomvumilia mtu yeyote wakati wowote kwa ubadhirifu wa aina yoyote, itamshughulikia. Matokeo ya uchunguzi na ukaguzi huo yamebainisha serikali imepata hasara ya jumla ya Tanzania shilingi bilioni 8.77 kutokana na ukosefu wa uwajibikaji, ufanisi, uwazi na uadilifu kwenye taasisi 12 zilizochunguzwa. Nirudie kusema, wako watu ambao kwa maksudi wanakiuka uadilifu, kwa sababu kwa maadili yetu ukizaliwa tu Mtanzania unatambua kufanya kazi kwa uadilifu, unatambua uwajibikaji. Lakini kwa maksudi mtu anafanya kazi bila kujali yeye ni nani, ameaminiwa ni nani na anaonekana ni nani. Niwaombe sana watumishi wenzangu, tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Kwa mtu yeyote, mahali popote, siku yoyote, wakati wowote, atachukuliwa hatua kali endapo hatakuwa mwadilifu katika utendaji wake wa kazi. Kwa msingi huu, natoa maelekezo kwa vyombo husika vya jinai ikiwemo TAKUKURU, na punde hivi nimewakabidhi ripoti vitabu 5 hivyo, naomba vifanyiwe kazi na kuchukua hatua stahiki mara moja kwa zile taasisi zote ambazo zimekiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa.